Habari kubwa jioni hii hapa tunaambiwa kwamba kamati maalum ya Umoja wa Mataifa katika ripoti yake imesema vita vya Israeli huko Gaza ni mauaji halaiki, huku ripoti ya Human Rights Watch ikiashiria kwamba hamisha hamisha katika ukanda wa Gaza ni uhalifu dhidi ya binadamu. Kamati hiyo maalum ya Umoja wa Mataifa imeashiria kwamba idadi kubwa ya raia ambao wamejeruhiwa na hali ambayo inatishia maisha ya watu ambayo imewekwa kwa makusudi kwa Wapalestina tangu wakati wa mashambulio mabaya ya Hamas ya Oktoba 7 mwaka jana nchini Israeli. Kamati hiyo imesema kwa Israeli kwamba kuzingira eneo hilo, kuzuia misaada pamoja na mashambulizi ya kuwalenga watu pamoja na mauaji ya raia, licha ya amri ya Umoja wa Mataifa pamoja na Mahakama ya Kimataifa ya Haki ya Jinai ya ICJ, kupinga mambo hayo ni sawa na kusababisha kwa makusudi kabisa vifo, njaa pamoja na majeraha mabaya miongoni mwa watu. Israeli katika upande wake imesema kwamba madai ya shirika la Human Rights Watch ni ya uongo kabisa, ikisisitiza kwamba juhudi zake zinalenga tu katika kusambaratisha uwezo wa kigaidi wa kundi la Hamasi na sio kwa watu wa Gaza. Lakini Israeli bado haijajibu ripoti ya Umoja wa Mataifa ambayo inasema vita vya Israeli katika ukanda wa Gaza ni mauaji halaiki. Tathmini ambayo imeungwa mkono na Umoja wa Mataifa ya mwishoni mwa juma imeonya juu ya baa la njaa katika eneo la kaskazini mwa Gaza ambalo linakabiliwa na mashambulizi katika makali kabisa kutoka katika Israeli tangu mapema mwezi wa Oktoba. Msemaji wa shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia wakimbizi wa Palestina, Louise, ameliambia shirika la habari la AFP kwamba operesheni ya Israeli imewalazimisha takribani watu 100,000 kukimbia kutoka kaskazini mwa Gaza kwenda katika maeneo karibu ili kunusuru maisha yao. Shirika la Human Rights Watch katika ripoti yake iliyotolewa siku ya Alhamisi imesema kwamba kulazimishwa watu kuhama kutoka katika makazi yao ni hatua ya makusudi na ni sehemu ya sera ya serikali ya Israeli, na hivyo hatua hiyo ni muhimu dhidi ya binadamu. Nadia Hadmidi, mtafiti katika kitengo cha haki za kibinadamu pamoja na uhamiaji cha shirika la Human Rights Watch, amesema matokeo ya ripoti yenye kurasa 172 yametokana na mahojiano pamoja na watu wa Gaza waliokimbia makazi yao, picha za satellite pamoja na taarifa za umma ambazo zimekusanywa hadi mwezi wa Agosti 2024. Amesema ni muhimu kuyapinga madai ya Israeli kwamba inatii sheria za vita na kwamba inatakiwa kufuatiwa na kufuata kikamilifu kabisa sheria za kimataifa za haki za kibinadamu. Jeshi la Israeli katika taarifa yake katika shirika la habari la AFP limekosoa na kulaumu shirika hilo la kutetea haki za kibinadamu kwa kuichukia Israeli na pia kutoa taarifa zilizo na upotoshaji wa wazi. Marekani, mshirika mkuu wa Israeli, imesema kwamba haikubaliani na matokeo ya utafiti wa kamati ya Umoja wa Mataifa. Wakati hayo yakiwa yanaendelea kule Gaza pamoja na Palestina, tunaambiwa waandamanaji wamevamia bunge katika mkoa wa Abkhazia. Wanasema waandamanaji katika eneo ambalo limejitenga la Georgia wamevamia jengo la bunge huku wanasiasa katika upinzani wakimtaka rais kujiuzuru kufuatia makubaliano ya uwekezaji wa taifa la Urusi ambayo yalipingwa na umma. Waandamanaji wametumia lori kuvunja uzio wa chuma ambalo limezunguka jengo la bunge katika mji mkuu wa Sukhumi. Picha za video zimeonyesha watu wakipanda kupitia madirisha huku wakiimba. Edson Kalila, kiongozi katika upinzani na naibu wa zamani na mwendesha mashtaka mkuu, amesema jengo la bunge huko katika eneo hilo lipo chini ya udhibiti ya waandamanaji. Ofisi ya rais imesema katika taarifa kwamba wanajiandaa kuyafutilia mbali makubaliano hayo. Urusi ilitambua Abkhazia na eneo lingine ambalo limejitenga la Ossetia Kusini kama ni majimbo huru mnamo mwaka wa 2008 baada ya vikosi vya Moscow kuzuia jaribio la Georgia la kutaka kuchukua tena udhibiti la Ossetia Kusini katika vita vilivyodumu kwa siku 5 mfululizo. Na tukitoka katika upande huo turudi katika upande wa Afrika, na moja kwa moja tunakwenda paka Afrika Kusini ambapo tunaambiwa kwamba waziri wa usalama amezuru mgodi ambao wachimbaji wake wamekataa kutoka. Waziri wa usalama wa Afrika Kusini Senzo amezuru mgodi ambao wachimbaji madini takribani 4,000 wameogopa kutoka kutokana na hofu ya kukamatwa.
Viongozi wamewataja kuwa ni wahalifu na hivyo wamesitisha usambazaji wa chakula pamoja na maji ili kuwalazimisha kutoka katika mgodi huo. Wengi wao wanaripotiwa kutoka katika nchi ya jirani kama vile Msumbiji. Mwezi huu wachimbaji wa madini takriban 1000 wametiwa mbaroni katika mgodi huo ulio katika eneo la Stonekeni, ambao wamesalia katika mgodi huo wa kina cha milimita takriban 2 wamekuwa humo kwa wiki 2 kadhaa. Wanasema kwa sasa hali yao ya afya inakuwa ni mbaya zaidi, huku watu wakijitolea kuingia katika mgodi huo kuwanusuru. Vile vile watu wamekuwa wakikesha kando ya mgodi huo wakiwa na matumaini kuwa wachimba migodi hao watatoka wakiwa salama. Na tukiwa katika upande huu huu wa bara letu la Afrika, twende mpaka pale Kenya ambapo tunaambiwa kwamba kaunti 4 za Kenya zinakabiliwa na ukame mkubwa pamoja na janga la njaa. Kaunti 4 ambazo ziko katika maeneo ambayo yamekumbwa mno na ukame zinakabiliwa na hatari ya janga kubwa la njaa ambalo linaweza kuwatumbukiza takribani watu milioni 1 katika hatari ya ukosefu wa chakula. Katika taarifa yake siku ya jana Alhamisi, Mamlaka ya Taifa ya Kudhibiti Ukame nchini Kenya amesema kuwa kaunti hizo zimetumbukia kwenye hatua za tahadhari kubwa baada ya kupitisha muda mrefu katika hali ya kawaida. Kaunti 28 za Kenya zinahesabiwa kuwa ni ziko katika maeneo ya ukame, kwa kifupi maeneo ya aslati. Katika taarifa yake, Mamlaka ya Taifa ya Kudhibiti Ukame Kenya imesema kuwa hali inazidi kuwa ni mbaya katika kaunti nyingi za asili kutokana na kuchelewa msimu wa mvua za Oktoba mpaka Disemba. Taasisi hiyo imesema pia kwamba imegundua kuwepo kwa utapiamlo ambao umekithiri katika kaunti zote, na imesema watoto takriban 479,000 wenye umri wa miezi 6 mpaka 59 na akina mama wajawazito pamoja na wanaonyonyesha takriban 110,169 wana utapiamlo na wanahitaji matibabu ya haraka hivi sasa. Kwa mujibu wa shirika hilo, wanasema kaunti 4 za Kenya zilizoko katika awamu ya tahadhari ya ukame ni Garissa, Kilifi, Kwale, Tana River, huku kaunti zenye kesi za utapiamlo zikiwa ni pamoja na Baringo, Turkana, Kitui, Kulipia, Lamu, Malukeni, Poklani Magharibi. Shirika la Chakula la Kilimo la Umoja wa Mataifa pamoja na Jumuiya ya Afrika Mashariki zimesema katika ripoti ya hivi karibuni kwamba idadi ya watu wasio na chakula katika maeneo ya pembe ya Afrika imefikia takribani watu milioni 67.